Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu ni kuhusu ulinzi na usalama. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hili ni jukumu lenu la kwanza, na tumeambiwa hapa nyinyi ni wenye viti wa kamati nyingi, lakini kubwa ninyi ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika wilaya zenu. Kwa hiyo hamna budi kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinakuwepo kwenye maeneo yenu wakati wote. Hakuna maendeleo bila amani na usalama wa raia na mali zao. Kuweni wepesi na wabunifu katika kutatua migogoro kwenye wilaya zenu, na hasa migogoro ambayo Mheshimiwa Waziri ameisema, migogoro ya ardhi na mipaka, migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Mwenye duka amewakumbusheni hapo. Lakini pia baina ya wafugaji na wakulima au wakulima na hifadhi. Lakini vile vile mdhibiti uhasama ndani ya jamii, na wakati mwingine uhasama kati ya jamii na vyombo vya dola. Mkadhibiti mauaji ya raia. Lakini pia mkawe walinzi wa haki za watu wote, lakini hasa wanawake na watoto. Tunawataka mtumie busara katika kusuluhisha migogoro iliyopo katika maeneo yenu, lakini mzingatie sheria za nchi, kanuni na taratibu. Nataka kutoa rai kwenu. Acheni kukaa maofisini. Kila mkuu wa wilaya afanye jitihada kuijua vizuri wilaya aliyokabidhiwa, ikiwemo fursa zilizopo katika wilaya, mila na desturi na changamoto. Ninyi waheshimiwa wakuu wa wilaya ndiyo macho yetu katika wilaya mlizokabidhiwa. Mkifanya kazi yenu inavyopaswa, malalamiko ya wananchi kwa serikali yatapungua au kuisha kabisa. Hakikisheni mnajenga mahusiano mazuri na kushirikiana na wananchi, mshirikiane na viongozi wengine wakiwemo viongozi wa kimila, viongozi wa dini, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu.